Useme amina. Amina chache, wengi hawajamfikia Yeremia. Yeremia ni jirani tu na Isaya kwa upande wa mashariki na magharibi anapakana na Maombolezo. Yeremia 1:4 inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba nalikujua. Ni wawili ndio wameelewa nini naongea. Kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anasema kabla hujaumbwa, kabla hajakuumba alikujua. Na hapo ndipo ambapo nataka nikae kidogo asubuhi ya leo. Mungu analo neno la kukutia moyo katika mwaka huu wa 2020. Anakuambia wewe uliyeko chini ya dari hii kwamba usifikiri amekujua ukubwani. Na kuna wengine mmeokokea ukubwani, mlikuwa bado mko duniani kule, na unafikiri ameanza kukujua mwaka juzi ulipookoka. Hapana, anasema kabla sijakuumba nalikujua. Labda nijaribishe upande wa kina mama. Kabla sijakuumba nalikujua. Kwenye mkesha mlishangilia sana mpaka sauti sasa hivi za kubusti. Labda nirudi huku tena kwa ndugu zangu wanaume oye. Kabla sijakuumba nalikujua. Leo ni muujiza wa kwanza na uona wanaume kuzidi sauti ya kina mama. Na nafikiri mwaka 2020 wanaume mnaenda kuongoza, wanawake wanafunga tena. Labda wamekuja, kabla sijakuumba mama nalikujua. Bado kabisa sio jeshi kubwa tena. Au ni kubwa lakini limeishiwa nguvu. Hebu kanisa zima nisikie, kabla sijakuumba nalikujua. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana. Mwambie Mungu alikujua kabla hujaumbwa. Anaposema kabla sijakuumba nalikujua, maana yake ulikuwa mahali fulani ambako hata wewe ulikuwa hujijui yamkini, lakini Mungu alikuwa anakujua. Kwa hiyo mote mote ulimopita mpaka hapa ulipo sasa hivi, usifikiri ameanza mwaka jana au baada ya ubatizo. Hata kabla hajakuumba, Mungu muumba wa mbingu na nchi alikujua. Usitafute kujulikana na wanadamu, tafuta kujulikana na Mungu aliye hai. Nasema usitafute kujulikana na majirani, wewe tafuta kujulikana na Mungu aliye hai. Yeye ndiye atakutambulisha kwa wanadamu wengine. Hebu sema amina iliyoshiba kwa wewe uliyenielewa. Mara zingine tunajiweka kwenye kifungo fulani kwa kutaka kufahamika na wanadamu. Tunajiweka kwenye jela fulani. Tunajitahidi kuvaa sura ambazo sio zetu. Unajua tafsiri mojawapo ya unafiki ni kuwa na sura nyingine wakati ndani uko mwingine. Ndio ile ambayo Yesu alisema ni nje ngozi ya kondoo, ndani ni nini? Mbwa mwitu. Na hakuna kazi ngumu kama kuishi kwa maigizo. Kwa sababu ukiishi kwa kutaka kuwapendeza kila mtu, utaishi kwa maigizo. Hautakuwa wewe yule original na hautayafurahia maisha yako. Hebu wewe julikana na Mungu, alafu kuwa wewe original, utembee wewe kama wewe chini ya jua. Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina mahali hapa. Kuna namna fulani.
Kwa design yako. Mwambie jirani yako, design yangu haipo dunia nzima. Mwambie mimi ni toleo pekee duniani, hakuna mwingine tena. Usijitahidi kumpendeza kila mmoja, mpendeze Mungu naye atakupa kibali mbele ya wanadamu. Na ndugu yangu, haiwezekani kumpendeza kila mmoja, kwa sababu hata wewe mwenyewe mara zingine hujipendezi. Hivi kuna mtu amenielewa? Haujawahi kuona hata wewe mwenyewe unamfokea wewe? Hivi mimi, maana hata wewe mwenyewe hujajipendeza. Unajua kuna wakati mwingine hata mke wako humpendezi, ndio maana mnapishana kwenye korido, kila mmoja ameangalia usawa wake. Mnalala kitanda kimoja lakini hakuna mawasiliano, hapatikani kwa sasa na wewe jaribu tena baadaye. Tena kwa mwanaume akitibuka ndio inabidi uichunguze hiyo namba. Maana haijasajiliwa kwa alama za vidole. Una habari kuna watoto wako kuna wakati wanakuweka chini wanasema mzee hapa hatujakuelewa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Damu yako, DNA yako, kuna wakati unasema mzee, Kuna wakati mke wako anasema mume wangu, Kuna wakati mume wako anasema mke wangu, Na kuna wakati hata wewe mwenyewe unajikatalia kwamba Kuna mmoja tu ambaye ukimtafuta yeye ukajulikana naye, yeye huwa anarekebisha mengine yote yaliyosalia, anaitwa Jehova Mfalme. Hebu mpe heshima yake kwa makofi mazuri sana. Ukichunguza wote kwenye Biblia waliotembea na Mungu wana mapungufu yao. Petro utasema alimkana Yesu mara tatu, Yuda utasema alikula hela yote. Tomaso utasema jamaa haliamini kabisa. Wanafunzi waliobakia wote walitimua mbio. Ibrahimu alisema Sara ni dada yake, kumbe ni waifu wake. Daudi alibeba mke wa mtu. Lakini kuna mahali hawakukaa kwenye mapungufu yao. Kuna mahali walifika mahali wakatambua, mimi ni mwanadamu, naweza kuwa na mapungufu, naweza nisiwe 100%, hata na majirani pia. Kama wao hawako 100% na hawanipendezi kwa 100%, hata mimi siwezi kuwapendeza kwa 100%. Nataka rehema na neema ya Mungu wangu pekee. Na hiyo rehema na neema ya Mungu wako na ikae juu yako mwaka 2020. Ikae juu ya familia yako mwaka 2020. Ikae juu ya biashara yako mwaka 2020. Ikae juu ya ndoa yako mwaka 2020. Lolote utakalotia mikono yako kulitenda, Bwana akutangulie mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Wala sio kadiri ya uwezo wako wala akili zako, bali kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Wakatoliki wana wimbo mmoja wanaupenda kweli. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Wakatoliki wenzangu wasema twende, nani angesimama? Si unaona wapiga keyboard wamekimbia. Angesimama mbele zako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Unaona yani uwepo unaanza kurudi Wakatoliki. Daudi alisema hayo maneno, Bwana ungelihesabu maovu yangu, nani angesimama? Mwambie jirani yako, ungelisimama wewe. Lakini ni kwa neema yake. Na ndio maana nampenda sana Yesu, mwingi wa rehema, amejawa na neema, si mwepesi wa hasira. Bwana anayegairi mabaya. Usijihesabie makosa ya mwaka jana, usijihesabie mapungufu ya mwaka jana. Mwangalie Bwana wa rehema na neema kwa mwaka wa 2020. Sema amina moja iliyojaa. Hey! Usijiweke kwenye kifungo cha makosa yaliyopita, maana huwezi ukayabadilisha, yalishatokea. Ila unaweza ukayatumia kama shule kutengeneza leo yako na kuitengeneza kesho yako. Kuna mtu ninaongea naye mahali hapa. Wakati ninaomba pale, wakati tunaabudu, nikaona kuna baadhi ya watu hapa ni kama umevikwa kinyago fulani.
Sura ambayo sio ya kwako, unajiangalia kwa miwani ambayo sio sahihi. Miwani sahihi ya kujiangalia nayo ni miwani ya neno la Mungu. Na Mungu anaenda kuondoa hiyo kwenye maisha yako. Kuna watu, kuna hukumu imekukamata moyoni mwako. Ni wakati wa kumwambia shetani, wewe ni muongo. Baba yangu wa rehema alishaniachilia. Baba yangu wa rehema alishasahau. Kama mashariki na magharibi haziwezi kukutana, vivyo hivyo makosa yangu ya nyuma Jehova mfalme ameshayasahau. Haujanielewa mtu wa Shalom Temple. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Baba wa mbinguni ameshakusamehe. Baba wa mbinguni ameshakuachilia. Anataka kuone mwaka huu anatembea na wewe vizuri. Anatamani kuone unatoka kwenye hiyo jela. Mwambie jirani yako, vifungo vyote mwisho leo. Hebu sema amina iliyoshiba. Usitafute kupendeza macho ya watu. Usitafute kutafuta attention ya watu au kukubalika nao. Kubalika na Mungu. Binadamu inawezekana wamekujua juzi, maana umepanga nao nyumba moja, mmekutana majuzi. Kuna wengine humu Shalom wamekujua hivi karibuni kwa sababu umehamia hapa au uliokokea hapa au amehamia hapa, mmekutana tu kwenye umoja wa vijana. Hajui background yako, hajui historia yako. Unalazimisha kumpendeza wakati naye kichwa chake mwenyewe hakimpendezi. Unajua mara zingine hata wazazi wako wanaweza wasikuelewe. Mtu mmoja alishuhudia hapa alipookoka, wazazi wake walimchukia, hawakumuelewa, lakini matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya baadaye yamewafanya wazazi wapige saluti mbele yake. Inawezekana hata ukoo haukuelewa. Inawezekana hata familia haikuelewi. Waache wasikuelewe kwa sasa. Hebu julikana na Mungu aliye hai. Halafu huyo Mungu atakutambulisha kwao kesho. Hebu sema amina iliyoshiba. Mwaka wa 2020 wekeza katika kujulikana na Mungu. Biashara yako ijulikane na Mungu. Ofisi yako ijulikane na Mungu. Kazi yako ijulikane na Mungu. Ndoa yako ijulikane na Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Unajua mtu akifahamika mtaani pale, akifahamika na mtendaji wa kata, wengine wote inabidi wampigie saluti kwenye mtaa, kwa sababu akienda katani wala hapangi foleni, ni kugonga mlango na kuingia. Hapa ingia bwana. Wengine wote mnapanga foleni. Mtu akifahamika na mkuu wa wilaya anatembea kwa mbwembwe, maana hata polisi wakimshika anasema, mheshimiwa, ongea na vijana wako hapo. Mtu akifahamika na mkuu wa mkoa ndio basi tena. Siku moja tunasafiri tunatoka wapi wana, tuko kwenye basi, akapanda mtu mmoja boti, akawa anatamba mle ndani ya basi anasema, yani mimi yule Zitto Kabwe yule, yani kwao pale kwetu hapa. Afu nimesoma naye madrasa hiyo moja Zitto Kabwe. Yani ananijua. Yani ukimuuliza ananijua bwana. Afu yeye kavaa kanda mbili, Zitto anatembelea gari. Lakini anajisikia fahari. Basi zima tulinyamaza kimya kumsikiliza yule jamaa anaongea jinsi ambavyo alisoma madrasa na Zitto, jinsi ambavyo alicheza mpira na Zitto Kabwe. Anatafuta kujulikana na wengine wajue anajulikana. Mtu akifahamika na rais atasimulia wote. Bwana mmoja alisoma na mheshimiwa, nilisimulia story moja nilicheka, alisomaga na mheshimiwa Magufuli zamani. Hasa alipokuwa amekuja na msafara, yeye anakumbuka ile ya shuleni ambayo yule John anamwendea namna hiyo, watu wa usalama wa taifa wakampa huduma ya kwanza. Unaifahamu huduma ya kwanza? Yaani walimpa huduma moja tu nzuri sana ambayo itamsababisha baada ya kukaa hapo apate wiki moja ya mapumziko, maana ana nundu kadhaa na kuna meno yamelegea kidogo. Anatafuta kuonyesha kwenye umati kwamba ananifahamu. Lakini sisi tunajulikana na Mungu aliye hai. Narudia tena, tunajulikana na Mungu aliye hai, aliye juu ya marais wote, aliye juu ya watu maarufu wote. Ukijulikana naye kuna mahali unaenda. Ninasema kuna mahali unaenda. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina. Mwambie jirani yako, kama ulikuwa hujui kwamba wewe ni mtu maarufu, mbingu zote zinakujua. Hebu mwambie namna hiyo.
Unajua kwa nini mbingu zote zinakujua? Biblia inasema siku umetubu, akitubu mwenye dhambi mmoja, yaani mbinguni shughuli zote zinasimama, wanashangilia kwa ajili ya mtu mmoja ambaye jina lake limeingia kwenye kitabu cha uzima. Ndugu zangu, ni kama statement rahisi sana, ni kama sentence nyepesi kwamba alisema Yesu mwenyewe akiokoka mmoja mbinguni wote wanashangilia. Ni kama sentensi rahisi sana. Ndugu zangu, ulipookoka watu wote mbinguni waliotangulia mbele yetu, malaika wote, kiti cha enzi. Anaposema mbinguni wote wanashangilia, mpaka Mungu Baba anashangilia, mwanangu amerudi kwangu. Unatafuta faraja gani zaidi ya hiyo? Kwamba siku umeokoka mbingu zilikuwa attention. Mimi siku nimesema Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Maelfu na Ufunuo wa Yohana unasema malaika walikuwa ni 10,000 mara 10,000 mara 10,000, milioni, bilioni, trilioni za malaika mbinguni. Shughuli zilisimama, wote wananipigia makofi, mimi nimeingia kwenye kitabu cha uzima. Mimi sio kiumbe wa kawaida. Pamoja na elimu yako ndogo, pamoja na umasikini wa familia yako, pamoja na madeni ulionayo, siku ulipoamua kutubu, trilioni za malaika, wazee 24, Utatu Mtakatifu ulisimamisha shughuli na kushangilia, wewe umeokoka. Weka mkono kifuani, sema mimi sio wa kawaida. Una habari, kila mtu anapozaliwa duniani huwa ana malaika wake. Kwa hiyo malaika tu walioko duniani ni malaika bilioni 7 walioko tu duniani. Malaika tukisema kila mtu ana malaika mmoja mmoja, ingawaje kulingana na umuhimu wako na renki yako kwenye ulimwengu wa roho na kiwango cha malaika kinaongezeka kwako. Unakumbuka Elisha kwa renki aliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa roho, level ya malaika aliyokuwa nao walikuwa ni wengi kuliko majeshi ya maadui nje kule. Sema tu tumpe mtu mmoja mmoja wastani wa malaika mmoja dunia nzima, maana yake kuna malaika bilioni 7. Isipokuwa malaika wale kwa watu ambao hawajaokoka, malaika zao hawana kazi ya kufanya, wametulia mpaka siku mtu huyu ameokoka, ndipo wanakuwa active kufanya kazi. Sasa malaika bilioni 7 duniani na malaika 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mbinguni, wote walisimama attention ulipopokea sala ya toba. Sema mimi sio wa kawaida. Mwambie jirani yako umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa, anayejulikana na matrilioni ya malaika mbinguni. Hebu sema amina kama umenielewa mchana wa leo. Tafuta kujulikana na Mungu. Kaa na huyu Mungu sawa sawa. Anasema nalikujua tangu kabla hujaumbwa. Alikujua tangu kabla hujaumbwa. Ulipokuwa tumboni alikutakasa na amekuweka kwa kazi fulani duniani. Na hata siku unaingia kaburini, na hata siku utakayosimama mbele zake, wakati wengine wanaambiwa nendeni kule sikuwajua ninyi, wewe utaambiwa nalikujua kabla sijakuumba, ingia kwenye raha ya Bwana wako, mtumwa mwema mwaminifu. Kantarabasakarabayando. Farao anaendewa na Musa, anaambiwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Waebrania anasema wape watu wangu ruhusa. Farao alifanya kosa la kiufundi, aliuliza Bwana ni nani? Simjui huyo Bwana hata nimtii. Watu wa Mungu, mahali popote unapokwenda ukakutana na watu wasiomjua Mungu wako, ni fursa ya Mungu wako kujitambulisha kwao. Hiyo amina yani imefanya kama vile Roho Mtakatifu arudi kukaa kwenye kiti cha enzi, alikuwa ameshuka hapo. Narudia tena, Mahali popote unapoenda ukakutana na watu, iwe ni eneo la kazi, biashara, umeingia kwenye ndoa, mume wako ameokoka, familia yao ni wapagani, washirikina wa kutupa. Usiweke mkono kichwani mama ukasema Mungu wangu, ningejua mama mkwe mshirikina nisingeolewa mie. Yaani ukigundua hilo na wanamkashifu huyo Mungu uliye naye, sasa wewe nenda chumbani cheka sana, kwa sababu sio kazi yako kumtambulisha yeye, anaenda kujitambulisha kwa ukoo wa mume wako. Farao aliposema, Musa, wewe nakujua, ulikuwa ikulu kwetu, kwa baba yangu tulikuwa wote tumecheza pamoja, ukaua ukakimbia, kwanza una kesi ya mauaji. Lakini huyo Bwana unayemsema ni nani? Simjui. Ni nani yeye Bwana hata nimtii? Musa aliporudi, Mungu akasema, sasa naenda kushusha vichapo. Mungu wetu anapojitambulisha huwa anajitambulisha kwa matendo yake makuu. Kwa hiyo upinzani unaokutana nao ni fursa ya yule anayekujua wewe, anajitambulisha kwa wengine wamjue yeye. Hujanielewa? Wewe anakujua, unapotembea naye ukakutana na upinzani, ni wakati wa yeye kujitambulisha kwa ule upinzani kwamba yeye ni nani. Wangapi unataka Mungu wako mwaka 2020 akajitambulishe mbele ya upinzani wote unaokutana nao? Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Alipoinuka Goliati akatukana siku 40, akasema kama nyie ni watumishi wa Sauli na mna Mungu aliye hai, nipeni mtu nipigane naye. Sisi Wafilisti tuna Dagon, nyie mna Yehova, mimi namwakilisha Dagon na nipeni mmoja anayemwakilisha Yehova. Mungu akasema hapa ndipo mahali pake. Maana serikali siku 40 ilishindwa kupigana vita. Majeshi yanatumia bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Usalama bure bila kupigana. Nilisema siku moja hapa, kama ingekuwa ni bunge la leo pangechimbika. Waheshimiwa wabunge, tuache itikadi, lazima tuangalie hili jambo la kitaifa. Tumetenga trillions nyingi kwa ajili ya bajeti ya jeshi la ulinzi jamani. Tunalisha majeshi yasiyopigana, hela ya walalahoi jamani, kodi ya mwananchi ambaye kipato chake ni chini ya shilingi 2000 kwa siku wa bunge. Jamani, tunalisha majeshi yasiyopigana. Tumenunua rada, tumenunua vifaru, hawavitumii, wamejificha vichakani. Mheshimiwa Spika, tuliangalie hili. Siku 40 hawapigani, hawarudi nyumbani, lakini walijua mahali fulani Jehova mfalme ataenda kujitambulisha. Ni lini hatujui, ni nani anakuja hatujui, lakini tunajua lazima ajitambulishe. Una upinzani gani unaokutana nao? 2020 Mungu na akajitambulisha mbele yako. Nampenda Mungu, ni wa ajabu kweli. Wakati wa Filisti wameinua komando mzoefu wa miaka mingi, Mungu akaleta mchunga kondoo. Huyo ndiye Mungu ninayempenda. Wakati unapambana na majamaa yenye hela, majamaa yanayofahamika, Mungu anamtoa mtu wa chona kuangusha ili gogo lililo kubwa ambalo halikufikirika. Na ndio maana alisema anainua vinyonge ili aviaibishe wenye nguvu. Una maono ya kufungua biashara katikati ya vibanda vinavyomilikiwa na wenye hela, unaenda kuingia hapo na wewe, na watashangaa huyu dogo amepataje hapa? Wanapouliza amepataje hapa, ndipo watamjua yule aliyemo ndani yako ni nani. Si unaona amina yako jinsi ilivyopinda? Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba kwa Yesu Kristo. Ndio maana alisema anamuinua mnyonge mavumbini, anamketisha na nani? Na wakuu. Goliati, komando mzoefu, anapigwa na mpiga keyboard. Rich ngwani. Unamwona mheshimiwa alivyo? Alafu naweka na komando wa jeshi hapa. Alafu jamaa na jiwe Jamaa na ile mashine, tunaona ule ulinzi wa rais upitaga kuna zile mashine mpaka ukiangalia namna hii. Yaani ilivyokaa tu unatamani uweke sebuleni kama pambo. Yaani imekaa kitu kama kikaa vizuri yani. Alafu jamaa ndio yuko na jiwe. Ukiangalia jiwe. Wasukuma na Wanyamwezi tunaita rutago. Kiswahili ni kombeo. Waha mnaita nini? Imange. Nilikuwa kanda maalum. Nikamwambia mnahitaji. Akainuka mmoja akaniambia hiyo inaitwa uruchi. Nikasema nini? Akarudi tena, mchungaji, hiyo inaitwa uruchi. Hebu mtu mmoja aseme uruchi. Alafu Goliath anasema unanijia kwa jiwe, mimi nimekuwa mbwa dogo na kusambaza leo watakusahau familia yako. Daudi akasema unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yule anayenijua mimi. Wewe unajua silaha, mimi namjua Bwana wa majeshi. Shalom Temple, Bwana wa majeshi na awe nanyi mwaka 2020. Ninarudia tena, Bwana wa majeshi na awe nanyi mwaka wa 2020. Kila unapokanyaga ajitambulishe mfalme wa wafalme. Mtu mmoja aseme wao. Nasema mtu mmoja aseme wao. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.